Ikiwa ni weekend ya kwanza ya mwezi huu wa 11, leo ikiwa ni tarehe 3 2018. Nao furaha kukaribisha kwenye dondoo za magazeti kutoka hapa Daily News Digital. Leo ni weekend bwana, unaona hata koti langu sijavaa bwana kwa sababu leo ni weekend. Jina langu ni Jacob Maganga, lakini kama kawaida yetu huwa tunaanza na msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno tarazo. Neno hili lina maana ya changarawe ndogo ndogo zinazong'aa kwa rangi mbalimbali ambazo hushindiliwa sakafuni. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Basi tuanze na gazeti letu la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa kwa siku ya leo inasema ndege Airbus ATCL sasa kuja Disemba. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kuna habari picha hapa ambayo inasema, maelezo yake yanasema Rais Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu Dar es Salaam. Habari nyingine inasema Zitto aburuzwa kotini kwa uchochezi. Habari inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti hili la HabariLeo. Kuna habari nyingine pia inasema TRA kuwashtaki wa China wanaokwepa kodi Kariakoo. Basi habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tukigeuza katika kurasa za michezo, kuna habari inayosema Simba JKT kuwasha moto. Habari inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema pia kocha Yanga kusajili watano wapya. Ukitaka kufahamu na kina nani au usikose nakala yako gazeti hili. Habari nyingine inasema Arsenal Liverpool ni shida. Kweli ni shida. Usikose nakala yako ya HabariLeo. Na habari nyingine pia inasema matokeo si kitu kwa Leicester. Matokeo si kitu kwa Leicester. Tukishika gazeti la Daily News, the National Newspaper, kuna habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele inayosema serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yatangaza kuja na mpango mpya wa kupunguza vifo vya mama na mtoto. Ni mpango gani huo? Basi usikose nakala yako. Habari nyingine pia inasema kituo cha uwekezaji nchini chatangaza kuwa neema yaja kwa wafugaji ambao wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa soko la ngozi nchini. Kwa undani zaidi usikose nakala yako gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine pia inasema wakuu wa majeshi ya polisi wa Tanzania na Rwanda wakubaliana kupambana na uhalifu unaojitokeza katika mipaka yao. Usikose basi nakala yako ya gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Geuza katika kurasa za michezo, kuna habari kubwa inayosema kocha Simba alalamikia ubovu uwanja wa Mkwakwani. Unataka kufahamu ni ubovu gani? Usikose nakala yako ya Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine pia inasema Zahera asema Yanga ipo tayari kwa mechi za mikoani. Yanga ipo tayari kabisa. Habari nyingine pia inasema Salamba Ambokile ndani kikosi cha miaka 23. Usikose nakala yako gazeti hili la HabariLeo. Leo ni Jumamosi ya tarehe 3 ya Novemba 2018. Basi furahia Jumamosi yako. Jina langu ni Jacob Maganga.